Chuo cha Ufundi Stadi VETA Moshi kimeanza safari ya kuachana na matumizi ya nishati chafu na kuelekea kwenye mfumo wa nishati safi, hatua inayolenga kupunguza gharama na kulinda afya za watumiaji pamoja na mazingira. Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa chuo hicho, msajili wa chuo hicho Mhandisi Frank Kabipe amesema kwa sasa VETA Moshi ina jumla ya wanafunzi 847 wakiwamo wasichana 227 na wavulana 620, huku zaidi ya 574 wakiwa ni wabweni wanaopatiwa chakula kupitia majiko ya chuo hicho.
Wanafunzi 574 ni wanafunzi wa boarding ambako ndio wanapatiwa chakula kwenye jiko letu ambalo tunaitumia kwa ajili ya kulisha wanafunzi wetu. Waraka wa serikali wa kutaka kwamba tuhame kutoka katika vyanzo vya utumiaji wa nishati mbovu kuhamia kwenye nishati safi ambazo tunazitumia, tumeendelea kulitekeleza, ambapo tumeshaanza kwa majiko yetu ya kawaida tunatumia hizi briquettes tunazitumia, japo sio kwa 100% lakini tunazitumia.
Kwa sasa VETA Moshi inatumia majiko sita ya kuni rafiki huku ikitumia tani 5 za briquettes kwa mwezi zinazogharimu shilingi milioni 3 sawa na shilingi 600,000 kwa kila tani. Hali hiyo imekuwa ikiongeza gharama za uendeshaji, jambo linaloifanya taasisi hiyo kusukumwa kuharakisha mpango wa kuhamia kwenye gesi. Mhandisi Kabipe anaongeza kuwa chuo hicho kinajivunia kuzalisha majiko yake yenyewe kupitia wanafunzi na walimu wa fani ya uchomeleaji, yani welding, hatua inayopunguza gharama za manunuzi na pia kuwaongezea ujuzi wa vitendo wanafunzi.
Tupo kwenye mpango wa kuhama kwenye mfumo huo kwenda kwenye mfumo wa gesi ambao tayari tumeshajenga, tumeshakarabati jiko letu, tumeshaweka mifumo ya gesi na tayari tumeshaingia mkataba na Taifa Gas kwa ajili ya kuja kuweka mifumo ya gesi. Aidha, majiko ya gesi ambayo yanatumika kwa ajili ya kupikia, sisi wenyewe tunayatengeneza kupitia wanafunzi wetu, lakini pia kupitia wafanyakazi wetu katika fani ya welding and metal fabrication.
Kwa upande wake, mwalimu wa uchomeleaji Burhani Rashidi amesema tayari wameshatengeneza majiko zaidi ya 10 ya gesi na kuni mbadala kwa matumizi ya taasisi na familia.
Tumeona faida zake. Kwa mfano, mtu anayetumia mkaa ama familia kuanzia watu sita wanaweza wakatumia mkaa kwa debe 3 aidha kwa wiki. Kwa mwezi unaweza ukakuta akatumia debe 12. Ukipiga hesabu debe 12 ni sawa na 120,000 kwa mwezi. Lakini tukakompea na gesi, mtungi wa kilo 15 kwa familia kuanzia watu sita wanatumia mtungi wa thamani kwa mwezi shilingi 52,000.
Rashidi amesema hadi sasa chuo hicho kimeshuhudia taasisi 7 tangu mwaka 2024 kwa kutengeneza majiko ya nishati safi, huku ikijipanga kuongeza uzalishaji ili kufikia taasisi nyingi zaidi.
Mwanzoni tulikuwa tunatumia hayo majiko ya briquettes, lakini mpaka sasa hivi tuko kwenye mchakato mpya wa kuweza kutumia nishati mbadala. Kama tunavyoona tuna mtungi wetu hapa wa Taifa, tunasubiri tu waje watujazie, majiko yako tayari kwa ajili ya matumizi safi.
Mpishi wa chuo hicho Saaduni Ali amesema kwa sasa jikoni wanatumia majiko 6 ya kuni mbadala yakihitaji wastani wa mifuko 7 ya briquettes yenye kilo 25 kila moja kwa siku.
Tunatumia kuni mbadala ambazo ni briquettes, hizo hapo ni kuni poa. Kwa siku tunatumia mifuko 7 kupikia, ambayo katika kila mfuko ni kilogramu 25. Sana kiafya gesi ni nzuri, ila hakuna kisichokuwa na madhara. Always. Kila kitu kina faida zake na madhara yake. Kwa hiyo kiurahisi tunaweza tukasema gesi ni rahisi, lakini nayo pia ina madhara yake.
Kabla hapa mlikuwa mnatumia nishati ipi?
Kuna baadhi ya kuni zilikuwa tunatumia zinatoka kiwanda cha KIDT. Hizo nazo ni nishati poa pia, lakini hatujajua zile zilikuwa zinatengenezwa na makapi ya nini, lakini hizi zinatengenezwa na makapi ya miwa.
Ambao mnazipata kupitia wapi?
Hizi zinatoka Arusha.
Serikali imekuwa ikihimiza taasisi za umma na binafsi kuhamia nishati safi ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa mpango wa taifa wa nishati safi ya kupikia 2024-2034 unaolenga kufikia matumizi ya asilimia 80 ya nishati safi kwa kaya zote ifikapo mwaka 2034.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Kilimanjaro, mimi ni Jesse Tunuka wa Mwananchi Digital.